Allah anasema ukiunganisha na vitimbi vilivyofanywa na watu wa dini za zamani, vitabu vilivyopita, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme ra'ina. Ra'in ni mchungaji, arriaya uchunga, kama vile kiongozi na anaowaongoza. Umefahamiana? Arriaya uchunga. Sasa masahaba walikuwa kwa unyenyekevu wanamwambia Mtume, ya Rasulallah, ra'ina, e Mtume wa Allah, tunatoka mbali sisi kwenye ujahili, tuchunge, tuelekeze, tunyooshe kwenye njia ya sawa. Walikuwa wanalitumia hili neno. Allah akaja akalikataza. Sababu yake tutaiona huko mbele. Kwa hiyo mazingira yalikuwa yanalazimisha kije kitu, litoke agizo ili kurekebisha jambo au kukwepa tatizo. Ni neno tu la kawaida, halina tatizo, sio tusi, lakini ililazimika ushuke wahai, wakatazwe Waislamu neno hili musilitumie, sio baya, lakini sharia ikaja, yani ili agizo la Allah ni sheria, ikaja kukatazwa watu wasitumie neno raina. Ili neno kuanzia sasa musilitumie kumwambia kiongozi wenu raina. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqulu raina, musiseme raina, bimaana msimwambie huyu kiongozi wenu mtume wa Mungu raina ya Rasulullah. Lakini badala ya neno hili nitakupeni neno jingine lina maana hiyo hiyo, waqulu nzurna, tumieni neno unzurna, tuangalie. Sisi unajua tumetoka kwenye ujahili, tuna mazoea mabaya, tuangalie. Ndo kama ile tuchunge, yani kuchunga uchunga si kuangalia kitu. Tumieni neno unzurna badala ya neno raina. Wakafahamishwa Waislamu, wasmau, halafu kuweni wasikivu kwa huyo kiongozi wenu, akikuagizeni jambo tekelezeni. Wasmau, kuweni wasikilizaji, yani kuweni wasikivu, wasikivu, usikivu wa taa, muwe watiifu. Walilkafirina adhabun alim, hawa makafiri hawa ipo kwa ajili yao adhabu inayouma. Nyie wavumilieni kidogo tu, wakiondoka hapo duniani pao wameandaliwa hawa makafiri adhabu yenye maumivu. Kwa hiyo sababu ya kukatazwa hili neno wasilitumie ni hawa makafiri maadui zao, tutaiona huku mbele. Halafu wakaambiwa wachukue tahadhari, wawe makini na hawa watu. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawatamani hawapendi hawa makafiri. Ma yawaddu, mawadda ni mapenzi ya ndani ya moyo kabisa. Kwa hiyo nyoyoni mwao kabisa hawa watu hawapendi, hawapendi kwenu. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi hawa waliokufuru, bimaana walioikataa hii haki. Wamemkataa mtume wa haki, wamekikataa kitabu chake, wameukataa ukweli, wameukufuru. Hawapendi hawa makafiri min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu walioletewa mitume kabla yenu. Huyu ndo mtume kaja anawahusu, lakini washamkataa, wanataka na nyinyi mumkatae. Eleweni nyinyi Waislamu, ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi hawa waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, wala almushrikina, wala hawa washirikina, jamaa zake mtume waliokuwa wanampinga, hawana kitabu, hawaamini akhera, lakini wamemkataa. Kwa hiyo hao wenye kitabu na hawa washirikina hawapendi kwenu nyinyi waumini Waislamu, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, hawapendi kuona imekushukieni kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Hawapendi kuona nyinyi mumeshushiwa kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu, hawapendi na hawatokubali mnufaike na hiyo kheri.
Kwa hiyo hili mtahadhari nalo nyinyi waumini. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah humhusisha na rehema yake anayemtaka, hufanya specialization, sema rehema yangu hii specially nampa huyu au nawapa hawa. Wallahu, na Allah, yakhtassu birahmatihi, humpa makhsusi rehema yake, man yashau, anayemtaka katika waja wake. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa sana kwa waja wake.